Huu ndio ukweli ambao Wakristo hatutakaa tuukubali, ila ndio hali halisi. Tumeshindwa kutambua nafasi zetu na kuishika imani. Hebu msikilize mchungaji Hananja hapa.
Viongozi pia sasa tumepata shida za watu dili, watu wenyewe wajinga hawasikii, wabishi. Wabishi waache wakangwe kama kibua, watakangwa sana. Na watasema mzee anakula bangi, anakula ndumu na ngada, wacha niseme. Hata wasemeje, yani wananiudhi kweli, wanautia fedhea Ukristo, wanauaibisha Ukristo, tunafedheheka wachungaji. Ukiitwa mchungaji wenu watu wanasema ndo wale. Mimi juzi wamenipigia simu, wewe Makenzi no. Yaani mimi Makenzi tena. Yaani wananipachika majina kina Makenzi, baada ya majina mazuri nimepachika jina mmoja amenipigia simu, wewe Makenzi. No, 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 no. Yaani karibu nikasirike, nikaona ngoja nicheke, tumejidhalilisha wenyewe ujue. Mimi Makenzi.
Unahisi dini ya Kikristo ifanye nini ili iweze kuepukana na haya matatizo ambayo yanakuja, kila mmoja akiamshisha kanisa lake linakuwa hivi?
Sio dini pia, hata serikali ina usajili ya madhehebu wakati mwingine naye iwe makini. Lakini watu warudi kwenye neno. Wenzetu wa imani nyingine wanasoma msahafu wao tu, au sio? Sio hadithi za watu za ovyo ovyo tu. Kwenye neno. Basi tukirudi kwenye neno, tukifundisha neno, utaratibu wa kuwapata watumishi ufuatwe. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sio kila mtu asubuhi anaamka anasema mimi nabii, mimi mtume. Kutokea wapi? Mtume anakaaga Dar es Salaam, ana Prado. Mtume vijijini anafungua makanisa zamani. Sasa wewe leo uko down na Prado na kiyoyozi, mimi mtume. Wewe umetoa wapi hiyo? Hayo maneno ya mbwembwe tu, na watu ukiwaambia wanakasirika kweli. Weshatekwa akili zao. Hata wale walikuwa Makenzi wanalalamika, wanamtetea huyu. Yaani kuwafungua wale watu inatakiwa miaka mitatu minne, akili ishavurugwa kabisa.
Nafikiri mtakuwa mmeupata ujumbe na mmeelewa. Ni muhimu sana kwa Wakristo kuishika imani, tena imani ya Kristo mwenye kuianzisha na kuimaliza safari yetu hapa duniani. Mbarikiwe.